Mbona mmepoa? Parokia Teule ya Kibeta, shemasi wetu wapewe upadre. Asante, asante. Wapendwa katika Bwana, tunaye Shemasi Evodius Timanywa. Shemasi, leo unapokea daraja ya upadre ukiwa padre wa kwanza kupadrishwa katika parokia hii teule ya Kibeta. Hii ni siku ambayo hautaisahau maishani kwako, kwa sababu unapewa madaraka ya upadre kutoka kwa Kristo mwenyewe, madaraka ambayo yanajumuisha wajibu wa kutakatifuza, kutawala na kufundisha. Ninapenda nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa kukubali kulelewa na kutoa maisha yako yote kwa ajili ya kutumikia Mungu, ukifuata mfano wa Kristo aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Ndugu mpendwa, kumbuka kuwa unapewa daraja takatifu ya upadre katika mwaka mtakatifu, ukiwa ni mmojawapo wa mahujaji katika matumaini. Basi weka maishani mwako matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulichunga kundi lake, na yeye Bwana wetu Yesu Kristo atakutupa. Ninapenda pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza wazazi, jamaa na marafiki kwa kumlea shemasi wetu akafikia katika siku ya leo. Ninawashukuru pia walezi wote ambao umekutana nao katika ngazi mbalimbali za makuzi yako. Asante kwa wote kwa utume wenu na malezi yenu ya kumwongoza afanye maamuzi sahihi. Siku ya leo tunashirikiana kupokea mavuno haya katika shamba la Bwana, na nawaombea nyote muendelee kumwombea ili aweze kudumu katika wito wake. Na nawaombea wote, Mwenyezi Mungu hawabariki kwa yale yote mliyomtendea. Wapendwa wazazi, jamaa, marafiki na walezi, Shemasi Evodius Timanywa mtoto wenu siku ya leo anapewa daraja takatifu ya upadre. Tafakari kwa makini madaraka makubwa atakayopewa katika kanisa. Ninawaomba pia tumsindikize shemasi huyu kwa sala, ili maagano na viapo anavyoviweka siku ya leo aweze kuvitimiza kwa uaminifu mkubwa katika maisha yake. Kila mara msindikize kwa sala katika utume wake. Hilo ndilo jukumu lenu kubwa kwa padri wetu huyu mpya. Mpendwa Shemasi Evodius Timanywa, leo unapokea madaraka ya upadre na ofisi takatifu yenye wajibu wa kufundisha kwa jina la Kristo ambaye ni mwalimu wetu. Kwa hiyo iga na kuishi mafumbo unayoadhimisha. Ishi mafumbo unayoshika kwenye maadhimisho ya sakramenti takatifu. Kila mara kumbuka katika maisha yako kuwa umeitika wito mtakatifu wa upadre. Hivyo jitahidi kutoa ushuhuda wa upendo na furaha ya Kristo kwa watu unaowahudumia au utakaokuwa unawahudumia. Kuwa karibu na mapadre wenzako na waamini wako. Fundisha neno la Mungu ambalo leo unalipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Mpendwa Shemasi, wajibu wako mwingine ni kutekeleza ofisi ya kutakatifuza kwa kupitia huduma yako ya kipadre ya sadaka ya kiroho. Waamini watatakatifuza wakiwa wameunganishwa na sadaka ya Kristo, sadaka isiyo ya kumwaga damu ambayo utakuwa unaitoa altareni kwa adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo iga kwa kuishi mafumbo unayoadhimisha. Ukiwa mwadhimishaji mkuu wa mafumbo ya kifo na ufufuko, weka juhudi kufisha dhambi zilizo miongoni mwa watu ili waweze kutembea wakiwa wapya kuelekea Yerusalemu ya mbinguni. Katika kutekeleza jukumu lako la kutakatifuza, utawakusanya watu wa Mungu wakati wa kuadhimisha sakramenti ya ubatizo, kuwaunganisha na kuwaungamisha na kuwaondolea dhambi kwa jina la Kristo. Utawapaka watu mafuta wakati wa ugonjwa wao, na utafanya maadhimisho ya kiliturujia kama kuhani mkuu ambaye umechaguliwa miongoni mwa watu na kupewa jukumu la kushughulikia mambo ya Mungu kwa niaba ya watu, kutolea zawadi na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hayo tunayasoma kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 1. Basi tunakuomba tekeleza wajibu huu kwa uchaji na ibada. Unapotekeleza jukumu lako la utawala kama Kristo mwingine, yaani Alter Christus, mfalme na mchungaji, jitahidini kuunganika na askofu wako. Weka juhudi kuwaleta waamini wote kwenye familia moja ya Kristo. Unapofanya utume wako huo, umkazie macho mchungaji mwema ambaye alikuja kutumikia na sio kutumikiwa. Uwe na msimamo wa maisha ya upadre. Jitahidini ufahamike na hayo uyaishi, uyaweke katika maisha yako kuwa wewe ni mtu wa sala, mwaminifu na una upendo kwa watu unaowahudumia. Wewe ni una ushirikiano na watu, mchapakazi, mwadilifu na fadhila nyingine zilizo nzuri. Wapendwa katika Kristo, tumesikia somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya linatuambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru, na hao waliofungwa Tangazia kufunguliwa kwao. Mpendwa Shemasi, utume aliyopewa Nabii Isaya wakati ule, wewe ndiye unaopewa utume huo siku ya leo, au leo na wewe unapewa utume huo. Muda ujao kidogo utapakwa mafuta na utatumwa kuwapelekea watu habari njema. Jitahidini kuwapelekea watu habari njema ya kuwaokoa wao na jamaa zao. Jitahidini kuwafungulia watu vifungo vyao na sio kuwaongezea mizigo ya kubeba. Usitafute kisingizio kama mtu anakuita umhudumie kiroho. Uwe tayari kuwafungulia watu vifungo na kuwaondolea dhambi, na usiwaongezee vifungo. Wafariji wanaolia, wanaoteseka kwa sababu ya kunyimwa haki zao. Mpendwa Shemasi, zingatia pia maneno ambayo tunayasoma kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 7 na aya ya 11 mpaka ya 13. Sura hiyo na mistari hiyo inatuambia kwamba mtumishi wa Bwana wa kuleta amani na umoja miongoni mwa wale waamini utakaokabidhiwa. Zingatia kuzitumia karama unazopewa leo ziweze kuneemesha mwili wa Kristo, karama kama vile ya unabii, uchungaji na ualimu. Ninakusihi kuwa ili kufanikiwa, kuweni mtu wa sala kama nilivyokwisha sema, na hasa fanya maonano kwa Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi. Ukiwa na changamoto au ukiwa na furaha, wa kwanza kumweleza hawe Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tumesikia pia katika Injili inayozungumzia madaraka aliyopewa Mtume Petro. Hivyo ndugu yangu Shemasi, upende kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana mmoja na sio kutumikia mabwana wawili. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo anaendelea kukuuliza kama alivyomuuliza Mtume Petro, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa? Nawe siku ya leo anakuuliza kuwa, Shemasi, wewe wanipenda kuliko hawa na wengine wote? Nina imani unajibu kwa kusema unampenda. Basi simameni imara katika wito wako, kwa maana umeacha vyote ukimchagua na kumtumikia Kristo. Hivyo epuka maishani mwako kutumikia mabwana wawili. Ukifanya hivyo utakwama. Tumesikia tena Bwana wetu Yesu Kristo akimwambia Mtume Petro kuwa, kweli nakuambia, ulipokuwa kijana ulizoea kujifunga mshipi na kwenda kokote ulikotaka, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na mtu mwingine atakufunga na kukupeleka usikotaka kwenda. Wapendwa taifa la Mungu, siku ya Jumamosi iliyopita nilipotoa daraja ya upadre kanisa kuu, niliongelea juu yale yaliyotokea kwenye maisha yangu ya upadre kuhusu ujumbe wa kufungwa mikono na kutumwa nisipotaka ili niende kufanya utume. Nilisema maamuzi ya askofu wangu yalikuwa magumu, hasa nilipokuwa naelekea kwenye utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam au kwenye kituo cha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ulikuwa mgumu kupokeleka kwangu, lakini sikukataa. Na yaliyoendelea mipango ya Mungu ndiyo amekuja kufunua, ambayo imenishangaza. Siku ya leo sipendi kurudia kisa hicho, bali ninaona nizungumzie juu ya maisha ya Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu alikubali kufungwa mikono na kupelekwa asikotaka, yaani naye alikubali kukatisha mipango na ndoto zake, akatoa nafasi kwa mpango na matashi ya Mungu. Naye alimfanya, yaani Mungu alimfanya baba mlishi na mlinzi wa familia takatifu ya Nazareti. Kama tunavyofahamu, huyu Mtakatifu Yosefu alikuwa anamchumbia mama Bikira Maria akiwa ni binti. Lakini kama tunavyosoma maandiko matakatifu, Mungu alimtaka awe baba wa Masia. Hilo lilikuwa la kwanza. Pili, baada ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Mtakatifu Yosefu anaitwa katika ndoto akimbilie Misri kumwokoa mtoto Yesu na familia yao. Na tatu, Mtakatifu Yosefu anaambiwa atoke Misri kwenda nchi takatifu. Na nne, anaambiwa aende arudi Nazareti, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kutangaza habari njema. Katika miito hii yote, Mtakatifu Yosefu alipokuwa anaitwa na Mungu, alitiwa na moyo na Mungu ili ayaache nyuma na hasa mipango yake, na akatekeleza mipango ya Mungu. Maisha ya Mtakatifu Yosefu ni mfano halisi unaoonyesha alivyokuwa tayari kuacha mipango yake na kutekeleza mipango ya Mungu. Nasi mapadre na watawa tunakuwa sehemu fulani, umepangwa sehemu fulani, unakuwa umeshazoea utume na mazingira na waamini. Wakati unapokuwa umeanza zaidi kufurahia, unaambiwa na wakuu wako wa shirika au askofu uame katika sehemu hiyo. Na wakati mwingine unaambiwa ukatishe ndoto zako uende kwenye utume mwingine. Wakati mwingine, ndugu zangu, tunapata shida kuondoka, lakini tumeona hau tunaposoma maandiko matakatifu, Mtakatifu Yosefu alipoambiwa, alipoitwa na Mungu tena kupitia katika ndoto, lakini wakati ule ndoto ilikuwa ni moja wapo ya sehemu Mwenyezi Mungu alipokuwa anatoa ujumbe. Huyo Mtakatifu Yosefu alikatisha mipango yake na Mungu akampatia Nafasi ya kuwa mlinzi wa familia takatifu. Hivyo Shemasi Evodius, tangu siku ya leo kanisa linaanza kukufunga mikono na kukupeleka usikotaka. Usiogope. Hata wakati wowote wa upadre utaambiwa uame uende sehemu fulani. Wakati wote wa upadre utaambiwa uondoke uende sehemu nyingine. Wakati wote wa upadre utakapopewa utume, ukubali kukatisha mipango yako. Ondoka na kwenda unapotumwa, na Mungu atakubariki. Wakati mwingine usije ukasema anayenituma ni askofu, sio Mungu. Ukifanya hivyo utakuwa unakosea, maana hata siku ya leo Mungu hajashuka, hawa hatashuka hapa kukupatia daraja ya upadre. Mwenyezi Mungu anawatumia maaskofu, anamtumia askofu kukupatia daraja ya upadre. Kwa hiyo kumbuka kumtii askofu wako kila mara na waandamizi wake. Kwa maneno mengine, wewe leo unakuwa mzee wa kanisa. Kubali kufungwa kila mara na kupelekwa usikotaka. Utaishi maisha ya amani na utakuwa na nunguniko, na utume wako utazaa matunda mengi. Mama Bikira Maria, mama wa mapadre, akusaidie katika utume wako ambao utaanza siku ya leo. Na Mtakatifu Paulo Miki na wenzake walinzi wa parokia hii teule wakuombee uwe shahidi wa imani popote utakapokuwa unakwenda kutumikia. Tumsifu Yesu Kristo.